Hello na karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike, na leo tunaendelea na series yetu ambayo tulianza, ambayo hapa nakwenda kufanya sehemu ya pili ya mziki wetu ambao unaitwa Tunacheka, ambao umefanywa na Chris Mwana. Sasa katika tutorial ambayo ilipita nilizungumzia namna ya kumix beat, na hapa tunakwenda kufanya mixing ya vocal, kisha baada hapo tutaenda kufanya mixing, I mean tutaenda kufanya mastering ya mziki mzima kwa ujumla. So bila kuzungumza maneno mengi, karibu sana. Sasa ngoja ni select mziki wangu wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu
Tunacheka maneno kwetu si kitu, tunacheka kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga, kukushatagia mwibae,
okay, ilikuwa ni verse, alafu bridge na hisi
nishashiba mapocho pocho, na nikilala kuje kwa ndoto unipe baridi joto joto, mwisho paya aibu tunacheka.
hii hapa ndo chorus ambayo imebeba jina la wimbo ambao ni Tunacheka. Sasa tuende katika mixer. Kabla sijaanza tutorial kidogo nilishafanya arrangement, nikimaanisha kwamba nilisha balance sauti alafu nikafanya na panning ili kupunguza urefu wa tutorial. Lakini kama unahitaji kuona tutorial nyingine ambazo nimezungumzia kuhusu balancing, basi angalia katika series ya full project mixing ambayo nilifanya kwa kutumia Pro Tools. Mule nimeelezea kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kama unaelewa namna ya kufanya balancing na panning, basi tuende moja kwa moja tukaanze kufanya inserting katika mziki wetu. Sasa hapa nataka ni deal na verse kwanza, alafu nitaenda kudeal na chorus. Sasa ngoja ni loop hapa katika verse. Cha kwanza nitaweka autotune. Sasa autotune hapa ngoja tuitafute pro. So ngoja ni solo verse peke yake, alafu niweze kusikia, alafu tudili nayo katika autotune. Tukimaliza hapo, basi tutaenda katika kuanza kufanya inserting ya plugins nyingine.
Tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba,
Sasa siri ambayo napenda kuitumia katika autotune, napenda retune speed niipeleke mpaka 0, maana yake maximum kabisa, alafu ndo nianze kufanya tuning. Ngoja nijaribu D minor,
sitaki upate shida, na ukishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga,
naona kama imekaa.
kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae.
Ngoja ni paste kote katika track zote. Kama nitasikia kuna sehemu ambayo haijakaa sawa, basi nitarudi kwa ajili ya kufix, lakini kwa sasa ngoja niweke kote kwanza. Hii naona ni group hii, so fanye hivi. Wakati naendelea kupaste hapo, nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi subscribe, bila kusahau kutana na post notification ili uwe wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Lakini kwa wale ambao mnahitaji sample, mnahitaji plugins au mnahitaji mafunzo binafsi, basi msisite kunitafuta katika namba ambazo zinapita katika screen hapo, na mimi nitawasaidia kile ambacho mnakihitaji. Okay, basi tuendelee.
Twende Dubai Ufurahi, nataka
Sasa hii nilishaisend katika grupu la vesi, ambalo grupu langu la vesi kwa moja kwa moja ni hili hapa. Sasa cha kwanza hapa ngoja niweke EQ, nitatumia GQ. Hivi ni G au ni yeah, hapana. Ngoja niandike modern hii hapa GEQ. Okay, ni hii hapa.
udekedeke, chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke.
Sasa nashangaa haiimbi.
Hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukiishiwa vocha kwa simu webipu
Kumbe phone yangu ndio ilikuwa inazingua.
nitapiga.
Okay, sasa
Kukushatagia
kama unavyoona hapa hakuna movement sana, maana inabidi tuanze kuondoa.
mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai
Kama mnavyokumbuka jamani, huwa mnapenda napokuwa nafanya kitu basi nikielezee. Mara nyingi napenda kutumia sana EQ ya FabFilter, lakini unaweza kutumia EQ yoyote ile as long as unafahamu kwamba unafanya EQ kwa sababu gani. Na kama inavyofahamika, kazi ya EQ ni kushape tone ya instrument kwa either kukati frequency ambazo hazitakiwi na kuboost frequency ambazo zinakuwa zinatakiwa katika hiyo instrument husika. Lakini kingine ni kwamba tunafanya EQ ili kuacha room kwa ajili ya kila instrument ipate nafasi. Kwa mfano, katika hii sehemu ambako nimekata hapa ni sehemu ambako kiki pamoja na bass au zile tunasema low frequency instruments zinakuwa zinachukua nafasi katika eneo hili pamoja na kidogo kwenda juu huku. Kwa hiyo ninapokuwa nakata hapa, maana yake nakuwa natengeneza nafasi nzuri kwa ajili ya hizo instrument zikae katika hii frequency yao husika. Hiyo ndo maana halisi ya kutumia EQ.
ukikinai pamoja usiviweke. Kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukiishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga. Kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke. Kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba,
Okay, baada ya hapo twende tukatafute compressor. Kwa hiyo hapa nataka nitumie compressor ambayo inafahamika kama R compressor.
sitaki upate shida, na ukiishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga. Kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke. Kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida.
Okay, baada ya hapa nataka niweke, napendelea sana CLA stereo, CLA vocal stereo.
Na ukiishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga. Kukushatagia mwibae,
Okay, wakati mwingine unaweza ukapunguza kama hivi nilivyofanya, nimepunguza reverb, nimepunguza delay, lakini bado zinakuwa bado kama vile zinasikika. So jinsi ya kuondoa kabisa, utakuja hapa mpaka inaondoka kabisa. Ikishaondoka maana yake haitasikika.
acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai, pamoja usiviweke.
Okay, baada ya hapa nataka nisikie vocal yangu kama vile ipo up front zaidi. Kwa hiyo hebu ngoja nije kwa waves hapa nimchukue huyu jamaa huyu ambaye cha kwanza anaongeza excitement katika sauti, lakini anaifanya na kuwa up front. Kwa hiyo hapa nitakuja hapa, then nitakuja kwa huyu.
Kwenye maradhi wendo tiba,
Hapana, leo ukafanya kinyume.
tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba.
Ila hebu ngoja,
Sitaki upate shida, na ukiishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga.
nimeipenda hii kwa sababu vocal imekuwa up front zaidi, lakini imekuwa na excitement zaidi kama plug yenyewe inavyosema hapo kwamba kazi yake ni kuongeza excitement katika vocal, basi nimefanya hivyo hivyo. Sasa baada ya hapa, hebu niende kwanza kwa delay na reverb. Nataka nitumie Sound Toys ambayo nitatumia hii hapa Echo Boy. Sasa kabla sijaanza kudili na Echo Boy, itabidi kwanza ili grupu langu la verse nilisend katika delay. So nitakuja hapa katika delay alafu nita send, kisha nitarudi hapa sasa kwa Echo Boy. Nataka duo. Kwa hiyo nitakuja hapa nitasema duo. Unaweza ukachagua yoyote, unaweza ukachagua single echo au ukachagua duo au ukachagua ping pong, vyovyote unavyotaka wewe, lakini mimi nataka nitumie duo. Sasa kama unahitaji zaidi kufahamu kuhusu Echo Boy au kuhusu bando zima ya Sound Toys, unaweza ukaniandika katika comment section na mimi nitatengeneza tutorial ambayo itazungumzia full plugins. I mean, nitazungumzia Sound Toys yote kwa pamoja, kila plugin yake. So kama unahitaji basi niandike katika comment section na mimi nitalifanya hilo. Okay, sasa hapa kutokana kwamba nimesema nataka duo, nikisema duo namaanisha kwamba nataka kila upande wa left uwe na delay kivyake na upande wa right uwe na delay kivyake. So nitakachokifanya nitakuja hapa katika echo 1 ambayo hii ni left.
Kukushatagia mwibae, acha nisimamie
Okay, naona kama hii nimemute ndio maana nilikuwa sisikii chochote.
basi keli na pancha nishazibae.
Okay, kwa hiyo nitarudi hapa. Nataka hii iwe 1/2, lakini nataka huku iwe 1/4, zipishane kidogo.
Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai, pamoja usiviweke. Na usiku ni kwenye maradhi
Okay, baada ya hapa nitapunguza amount ya sendi.
wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba.
Okay, baada ya hapa nataka niweke sasa reverb. Kwa hiyo nitasema reverb, naitaka hii hapa hii.
Sitaki upate shida,
Na yenyewe imemutiwa, so nitai unmute, alafu nitakuja hapa nitasendi.
na ukiishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga.
Okay, sasa hapa kuna preset ambayo napenda kuitumia inaitwa hii hapa.
Kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae.
Sasa hapo nataka nipunguze kidogo baadhi ya vitu. Kwa mfano kama nasikia high high nyingi zaidi,
Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai, pamoja usiviweke, na usiku ni kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga, kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae,
hebu tuachilie na biti tusikie mpaka hapo.
ndo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukishiwa vocha
Okay, reverb imekuwa ni kubwa.
kwa simu webipu nitapiga, kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai, pamoja usiviweke, na usiku ni kwenye maradhi wendo tiba,
Okay, kuna kitu bado hakijakaa vizuri, hebu ngoja niachilie hii reverb kwanza.
tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga, kukushatagia mwibae,
Okay, kiasi chake inakuja kuja. Sasa ngoja niache kwanza hapo, alafu niende kwa chorus, alafu baadaye muda ambako nakuwa nafanya finalization nitakuja kusikiliza kwa ujumla, alafu nione kama kuna plug ya kuondoa au kuna plug ya kuongeza. Sasa tunahamia kwenye chorus.
mwisho paya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu, joto joto, mwisho paya aibu, wanakonda kwa
Aha, sasa hapa kuna kitu nimekumbuka, kama kutokana na kwamba nilikuwa nimeshafanya arrangement hizi zenye rangi ya njano hizi kuanzia hapa mpaka hapa, nafikiri mpaka hapa, huyu na huyu nimewapeleka katika group la verse kama tunavyoona hapa, verse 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 mpaka hapa, isipokuwa kuanzia hapa mpaka nahisi mpaka hapa, hawa nao ni chorus, lakini hizi tunacheka zenyewe nimezisendi katika back vocal, nimefanya hivyo. So twende kwanza kwa chorus.
wivu, maneno kwetu si kitu,
Sasa tumwekee EQ naye.
wanatibu watibu, oh mwisho paya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu, joto joto, mwisho paya aibu,
Okay, huyu naye anataka compressor, ngoja niweke SSL comp. Hapa nitakuja kwa huyu.
wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu, oh mwisho paya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu,
Okay, baada ya hapo hebu ngoja niweke hii hapa Apex.
joto joto, mwisho paya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu,
Aha, naona driver zimeanza kusumbua sumbua hapa. Ngoja nibadilishe kitu shasha.
Oh, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu,
Okay, baada ya hapa hebu niweke Brainworx.
wanatibu watibu. Joto joto, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu.
Okay, hapo nitachukua delay nitaweka hapo, alafu nitachukua reverb na yenyewe.
Oh, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu. Joto joto, mwisho baya aibu,
Okay, twende kwa baki naye.
tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka.
Ehe, hapa na kwenyewe nitampa EQ.
Oh, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Joto joto, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu,
Okay, baada ya hapa hebu tutumie fat channel. Fat channel.
tunacheka. Oh, mwisho baya aibu, tunacheka,
Okay, humu ndani humu ni combination ya gate, kuna compressor, kuna EQ, alafu kuna limiter. Kwa hiyo kwa mfano kama nikichukua preset hapa alafu nikasema tuseme male 1,
wanakonda kwa wivu, tunacheka,
kuna gate hapo tayari, kuna compressor na kuna EQ.
maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Joto joto, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka,
Okay, naye nimpe Apex.
wanatibu watibu, tunacheka.
Baada ya hapa hebu niweke doubler.
Joto joto, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Joto joto, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya aibu, tunacheka,
Baada ya hapa hebu niweke binaural pan.
wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Joto joto, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Joto joto, mwisho baya aibu, tunacheka,
Okay, sasa inabidi nianze kurudi kwa ajili ya kufix kitu kimoja baada ya kingine. Kwa mfano kama kwenye chorus bado naisikia haija sound vizuri, sasa jinsi ya kufix hapa, to mute chorus, I mean to solo chorus.
wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu, oh,
Okay, hebu huyu nimtoe, niweke R verb.
oh, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu, Mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu. Oh, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu. Joto joto, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu. Oh, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu,
Aha. Hapa hebu ngoja tumuongeze huyu. Alafu
maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu. Joto joto, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu. Oh, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, maneno kwetu si kitu, wanatibu watibu. Joto joto, mwisho baya aibu, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, tunacheka, tunacheka,
okay, hebu hapa tu mute kwanza hii dabla.
tunacheka, tunacheka,
Alafu ngoja nijaribu kuweka ni Sound Toys I guess. Kuna kitu kinaitwa ni microshift. Yes.
tunacheka, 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 tunacheka,
Hapa nataka niweke hii hapa.
tunacheka, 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 tunacheka.
Ehe, baada ya hapo hebu tusikie.
Kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka.
Alafu kingine ambacho kinafanya isi sound vizuri ni nimeshakiona ni nani, ni autotune. So hebu tusogee mpaka hapa, alafu tumsolo huyu peke yake.
Tunacheka, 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 tunacheka,
Okay, kama D minor, hebu tuende kwa F
tunacheka, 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 tunacheka,
major. Ngoja nijaribu huyu kumtoa na huyu, alafu hawa ni wa replace na hii F major.
tunacheka, tunacheka, kitu tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka, aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka. Oh, mwisho baya aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka, wanatibu watibu, tunacheka, aibu, tunacheka, wanakonda kwa wivu, tunacheka, maneno kwetu si kitu, tunacheka,
Sasa hebu tuanzie mwanzo.
Kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, Na ukiishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke, na usiku ni makochokocho, tukisha shiba mapochopocho, na nikilala kuje kwa ndoto unipe baridi joto joto. Mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukiishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke, na usiku ni makochokocho, tukisha shiba mapochopocho, na nikilala kuje kwa ndoto unipe baridi joto joto. Mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Cheka nicheke, kazi ya mbavu kipenzi yoyo, wanaumia mioyo. Sina makeke, wewe ni damu na mimi moyo, wanaona choyo. Wanatusemea uchuro kwa midomo ya penzi yalifiki kesho. Wanakesha na vitaulo kufuta sura zao wafanane na Mobeto. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke, na usiku ni makochokocho, tukisha shiba mapochopocho, na nikilala kuje kwa ndoto unipe baridi joto joto. Mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka.
Okay, huyu anahitaji treatment ya kwake kivyake vyake fulani hivi, so
Tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka.
ngoja naye tumbadilishe, tumpeleke kwenye F major.
Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya
Ngoja tumpe R Vox.
aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Sewa joto joto, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Sewa joto joto, mwisho paya aibu tunacheka, wanawatibu tunacheka. Sewa.
Mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Sewa
Okay, hebu tusikilize tena kwa mara nyingine.
kwenye maradhi wendo tiba, tena tabibu hodari kabisa na moyo shaiba, sitaki upate shida, na ukishiwa vocha kwa simu webipu nitapiga, kukushatagia mwibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae, twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukikinai pamoja usiviweke, na usiku ni makochokocho, tukisha shiba mapochopocho, na nikilala kuje kwa ndoto, unipe baridi joto joto, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ya mbavu kipenzi yoyo,
Okay, ambacho nimekigundua, huyu jamaa yeye alikuwa na panchi kubwa zaidi kuliko verse ya pili. So verse ya pili tukompare haraka haraka.
tagia mwibae, kazi ya mbavu kipenzi yoyo, fiki kesho yo. Sina makeke ibae, acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae, twende Dubai ufurahi, nataka acha nisimamie basi keli na pancha nishazibae, twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke, chumvi na chai ukiki ni makochokocho, tukisha shiba mapochopocho, na nikilala kuje kwa ndoto, unipe baridi joto joto, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka,
Okay, huyu naye huyu ngoja nimpunguze kidogo.
tukisha shiba mapochopocho, na nikilala kuje kwa ndoto, unipe baridi joto joto, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka, wanatibu watibu tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ya mbavu kipenzi yoyo, wanaumia mioyo,
Sasa ili kuandaa wimbo wetu kwa ajili ya kwenda kufanya mastering, inapaswa tuje hapa katika chorus, sehemu ambayo inakuwa ina kelele nyingi zaidi, ili sehemu hii ituonyeshe kwamba tunayo headroom ya kutosha kwa ajili ya kwenda kufanya mastering. Sema headroom namaanisha nafasi ya kutosha hapa, ili tukienda kufanya mastering basi mziki wetu usije ukawa na clipping ya aina yoyote. So nikiplay,
mwisho paya aibu tunacheka, wanakonda kwa wivu tunacheka, maneno kwetu si kitu tunacheka.
kama unavyoona headroom sio kubwa sana, kwa hiyo inatupasa kuja hapa katika biti tupunguze dB 5. Kama tukipunguza dB 5 maana yake itabidi iwe negative 10. Itabidi tuje tena hapa katika group kuanzia verse tutoe dB 5, maana yake itakuwa ni 11. Tukija hapa tukitoa 5 itakuwa na yenyewe ni 11. Tukija hapa na kwenyewe itakuwa ni 11.
Wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka.
Okay, hebu kwa ajili ya uhakika tupunguze tena nyingine mbili, tutoe 12. Tukija hapa na kwenyewe itakuwa ni okay, hapa itakuwa ni 13, hapa itakuwa ni 13 na hapa itakuwa ni 13.
Wanatibu watibu tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ya mbavu kipenzi yoyo, wanaumia mioyo. Shiba mapocho pocho, na nikilala kuje kwa ndoto, unipe baridi joto joto, mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ya mbavu kipenzi to, mwisho baya aibu. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Cheka ni cheke, kazi ya mbavu kipenzi yoyo, wanaumia mioyo. Sina makeke, wewe ni damu na mimi moyo, wanaona choyo. Wanatusemea uchuro kwa midomo yao, penzi yalifiki kesho. Wanakesha na vitaulo kufuta sura zao, wafanane na Mobeto. Twende Dubai ufurahi, nataka udekedeke. Wanatibu watibu tunacheka. Zewa joto joto, mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Oh, mwisho baya aibu tunacheka. Wanakonda kwa wivu tunacheka. Maneno kwetu si kitu tunacheka. Wanatibu watibu tunacheka. Zewa.
Okay, mpaka hapo naona basically tumemaliza. So hatua ambayo inafuata ni kwenda kufanya mastering. Sasa kama ninavyosema, unaweza ukafanya mastering kwa aina mbili tofauti. Aina ya kwanza unaweza ukafanya mastering hapa hapa, au unaweza ukaexport project kama wave alafu ukaimport tena kwa ajili ya kuja kufanya mastering. Sasa labda naweza nikazungumzia utofauti kati ya hizo njia mbili. Ni kwamba kiprofessional unatakiwa ukishamaliza uexport project alafu utaimport tena either katika Studio One au katika program ambayo binafsi unapenda kufanyia mastering alafu ukafanyia mastering hapo. Lakini kikawaida unaweza ukafanya mastering hapa hapa, isipokuwa wanasema ukifanya mastering hapa hapa utakuwa unafanya mastering katika approach ya mixing engineer, sio mastering engineer. Nikisema mixing engineer ni kwamba wewe mwenyewe ndio ambaye pengine umepiga biti, umerekodi na umemixi. Kiasi kwamba ukiwa unafanya mastering utakuwa unasikilizia kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, labda bezi au pengine kuna vocal fulani haijakaa sawa, ambako itakufanya uache kufanya mastering alafu urudi huku tena kwa ajili ya kubalance balance. Maana yake utakuwa unafanya mastering lakini katika approach ya kimixing engineer, sio mastering engineer. Kumbuka Mastering unakuwa unadili na mziki mzima kwa ujumla, sio individual components. Lakini kama unafanya mixing, maanake unakuwa unadili na individual components, maanake utakuwa una either unaongeza au unapunguza instrument husika kulingana na jinsi unavyosikia. Lakini kama umeshafanya mixing alafu umeridhika na matokeo yake, basi export alafu uende katika project nyingine ya mastering, ili unapokuwa unafanya mastering ufanye mastering katika approach sasa ya mziki mzima kwa ujumla, sio unatafuta kwamba sijui nasikia labda bass haijakaa sawa. Kama bass haijakaa sawa, maana yake kama mastering engineer anapaswa kui approach hiyo situation kwa mtazamo wa kimastering engineer ili uweze kupata matokeo mazuri katika hiyo mastering yako. So binafsi hapa nita export project alafu nitakuja tena kuimport ili niweze kuifanyia sasa mastering. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hivyo, maanake nitakuja hapa katika songs alafu nitasema export mix down. Kama alivyo nitamtoa kama wave, lakini hapa nitasema tutorial alafu nitaanza kuexport. Sasa kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi nikukumbushe kusubscribe bila kusahau kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na post video mpya. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji samples, unahitaji plugins au unahitaji mafunzo binafsi, basi nitafute katika namba ambazo unaziona hapo katika screen yako. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji pengine project yako ambayo unayo tuifanyie tutorial hapa, vile vile unaweza ukaniandikia au unaweza ukanitafuta katika namba ambazo unaziona hapo. Lakini kama kuna chochote ambacho unahitaji kibadilishwe katika channel yetu kwa kukiongeza au kupunguza, basi unaweza ukaniandikia katika comment section hapo ili tupate kuboresha zaidi na wengi wakapate kujifunza. Mpaka wakati mwingine, mlikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwaherini.